كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله الأول لا عن الآخر، والآخر لا عن الأول، ولكنه ذاك وذاك، فقف أيها العاقل على منتهاك. أشهد أن لا إله إلا الله واحد، آمن من آمن وكفر من كفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، آمن به من آمن وكفر به من كفر. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، وصل وسلم عليه في الآخرين، اللهم صل وسلم عليه في النبيين، وصل وسلم عليه في المرسلين، وصل وسلم عليه في ملأ الأعلى إلى يوم الدين، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. أما بعد، الجمع الكريم يقول الذي على العرش تبارك اسمه المجيد: وأقم الصلاة للذكر. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu hivi punde mmesikia rehma na amani tunazielekeza kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam popote ilipo, familia ambayo inajitahidi kuieneza dini lakini inapigwa vita na inatafutiwa mbinu yoyote ile ya kuangamizwa. Walakin sallallahu alayhim wa ala alihi wa sahbihi, Mwenyezi Mungu awe na rehema nao hao na amani juu yao na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, mimi na wewe tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atupe tathbit, atupe kuing'ang'ania dini, kuiishi dini na tutekeleze yale ambayo anataka tuyatekeleze insha Allah. Waislamu, hali ndio hali inavyosikika huko nje, neema zinaendelea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie mvua zinazoendelea ziwe ni mvua za khair, ziwe mvua ambazo zitakuwa na rehma na baraka, na zitakuwa ni mvua zenye kusababisha mavuno, watu waepukane na njaa na kadhalika. Kama kuna shari yoyote, basi Mwenyezi Mungu kwa kupitia mvua hii aiondoe hiyo shari, kwa sababu anashushia huruma yake na rehema zake kwa mvua hii insha Allah. Waislamu, kutokana na ratiba ya leo kuwa kidogo imebana na majira ndo hayo yanavyoonekana, naomba niwakumbushe kidogo, hotuba yetu itaendelea wiki inayofuatia. Kwa wale ambao hatukuwepo na wale ambao tunaendelea kuwepo mezani, tunaongelea jambo muhimu sana. Ma zilna natahaddas an ahammi al-ashya, ala wa hi natahaddas an ad-din, yani an ad-din, an imad ad-din, bal huwa ad-din. Tumekuwa katika mimbari yetu hii tukufu tunazungumzia dini, tunaizungumzia dini ambayo ndiyo sababu miongoni mwa sababu za sisi kuwepo hapa. Tumekutana hapa kwa sababu ya dini, na dini ni swala. Swala, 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 swala ni muhimu. Swala, swala, swala ni muhimu. Jamani, swala, swala, swala. Nasaha ya mwisho kabisa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anaondoka duniani, anaondoka Mtume duniani, anafariki, nasaha yake ya mwisho hakusema usikum bizakawat, usikum bisiyam bilhaq wa ila ma ada dhalika maa ahamiyatiha. Mtume hakusema nawahusieni jamani kufunga kufunga kufunga, Allah Allah kufunga, la. Jamani Allah Allah, haji haji haji, la. Jamani zakawati, zaka zaka zaka, la la wa alf la. Bal qala fi akhiri wasayahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, usikum bis-sala, usikum bis-sala, usikum bis-salati au ma malakat aymanukum. Jamani swala, jamani swala, jamani swala. Lesh? Li'annahu din, li'annaha din ya hadha ahbab wa hubab. Kwa nini? Kwa sababu swala ndiyo dini.
Swala ndiyo dini, ndiyo imaduddin. Faman aqamaha faqad aqama ad-din. Jamani, mtu ambaye atakuwa na swali, huyo amesimamisha dini, huyo ameishi dini, huyo kang'ang'ania dini, huyo ana dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din. Atakayeipuuza swala, atakayeiacha swala, wallahi bi abi wa ummi wa ruhi wa rabbil kaaba wa rabbi Muhammad billahi alaikum, huyo bwana ameivunja na kuisambaratisha kabisa dini, kabomoa dini. وبأهمية وبخاصة تحدثنا عن أهمية الصلاة الفجر. ليش؟ لأنها أصبح عندنا الآن يتيما فريدا وحيدا ما عندها رحمة الأبية ولا الأمية. Na kwa maalum kabisa tumeamua kuiweka mezani khutuba maalum khasatan tatahaddas an as-salati al-fajr. Khutuba yetu tumeiweka maalum kuizungumzia swala nzuri, swala kubwa, swala bora katika swala, swala ya alfajiri, ambayo nathubutu kusema kwenye mimbari hii tukufu kwamba ni swala ambayo ni yatima. Yani kama adhuhuri ina baba, la asri inaweza ikawa na mama, manna ina baba, ina hivi. Swala zote zinaweza kuwa zina wazazi, lakini salatu alfajri ya hadha ahbab ahbab akhwanna ayuha almuwahidun, swala ya alfajri ni yatiman, tena yatiman farida. Maana kuna yatima walahu ikhwa, yatima indahu ikhwa, yani kuna yatima anakuwa na ndugu zake, ana kaka yake mkubwa, ana dada yake. Yatima yupo, ni yatima lakini ana ndugu zake. Walakini hadhihi salata ya hadha asbahat salat yatiman faridan wahida, ni swala yatima ya peke yake, infaradat, yani imejitenga, haina ndugu, haina baba, haina mama, totally yatima, na imepoteza hata ndugu haina, kwa sababu nyie wote ni mashahidi. Fasalu yani waulizeni maimamu. Tena nimeamua kuongea sala ya alfajri katika zama hizi. Wallahi, ukitaka uione swala ya alfajri ni yatima, hata ukienda msikitini, hata kama ukiwakuta watu wanaswali hiyo swala alfajri, utakuta ni wazee, ni wazee wa miaka 50 na kuendelea mpaka sitinati wa sabinati wa ila maada dhalik, ndio wako msikitini. Lakini wale mabarobaro vijana wasikia sana, washikaji machizi wale, wale yani watu wale wa haswa wale shekhe wa swala alfajr. Lesh, kwa nini waswali alfajri? Ni kwa sababu wanakuwa busy sana. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa naongea naye, anamwambia bana, wewe mbona unataka, tulikuwa pahala usiku, nimemkuta anaingia kwenye kijihoteli fulani hivi au kijimkahawa fulani hivi, anaingia pale anasema anaenda kuchukua chakula, lakini na mke. Nikamwambia mbona saa 5 saa hizi? Mimi nilikuwa nakwenda kwenye maulidi pahala, maulidi ya Rasul, kwenda kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana ananiambia bwana, mimi niko hapa, kuna deal fulani nafukuzia, kuna deal fulani nafukuzia mpaka saa 9 hapa usiku mimi ndo taondoka. Sasa mtu anayeondoka saa 9 usiku, tangu hajalala mpaka saa 9 usiku, wallahi hawezi akaswali alfajr kwa sababu itampita melala huyu. Na kibaya zaidi, yote tutayaona katika hotuba yetu tunavyotiririka. Almuhimu, Waislamu waumini wenzangu, mimi naweza nikawakera sana, lakini na wahusieni wasia ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ambao ilikuwa ni swala ya alfajiri, swala ya alfajiri, maana ilikuwa ni swala swala swala, lakini mimi kwa makusudi nimeongea alfajiri kwa sababu ni yatima kabisa. Ukija misikitini waliobakia ni wazee, hata wazee wenyewe sio wengi, lakini angalau wazee watatu wanne unaweza ukawapata, na kuna wengine wazee wanaswalia majumbani mwao kwa dharura mbalimbali, za kiafya, usalama, na mazingira na umbali. Kunaweza kuwa mbali sana na ni mtu mzima, anaweza kuwa pia afya yake hairuhusu akaswalia nyumbani. Usalama, mambwa haya wasikia sana, wezi, majizi, na vijana wenyewe ndio wezi hao vijana tunaozungumza. Baadaye waende kuswali, wanakaba watu mitaani, wanalawiti watu mitaani, unaona bana, wanabaka watu mitaani. Kwa hiyo vijana wanashughulika na maasi, wazee wanashindwa kutoka kuja kuswali swala alfajiri, hatimaye wanakuwa ni wachache sana. Sasa mabwana, swala alfajiri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema swala ya alfajiri ndiyo swala bora kabisa katika swala zote. Yaani sisi tuna swala tano, zote katika zile swala tano ni swala bora, lakini inayoongoza kwa ubora katika hizo swala tano ni swala ya alfajiri.
Na inayoongoza zaidi katika hizo alfajiri zote za wiki nzima ni alfajiri ya siku ya Ijumaa. Khairu salat, afdalu salat, salati alfajri yaumul jumaa. Swala bora kabisa ni swala ya alfajiri siku ya Ijumaa. Na kwa taarifa yenu basi, ndiyo swala pia haiswaliwi. Yaani watu wanaweza wakaswali Jumatano, akaswali alfajiri ya Jumatatu, akaswali alfajiri ya Jumamosi, lakini katika swala ambazo haziswaliwi ni alfajiri ya siku ya Ijumaa. Wa hunaka asbab, kuna sababu kwa wale ambao huwa wana kawaida ya kuswali swala ya alfajiri alafu swala ya alfajiri ya Ijumaa inawapita, ni kwa sababu wengi wetu huwa tuna tabia ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa kuamkia Ijumaa, yani ule Alhamisi jioni kuamkia Ijumaa usiku ule, watu wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, watu wanasoma Qur'ani sana mpaka wa usiku ya manane huko, usiku mzito. Hatimaye akija kujipumzisha kidogo, swala ya alfajiri inapita, kwa sababu usiku ule wa kuamkia Aljumaa ni usiku bora kabisa, ni usiku watu wanafanya dua mbalimbali, watu wanafanya adhkari mbalimbali, watu wanafanya salawati nawafila, sala za sunna sana. Kwa hiyo hatimaye pia wanachelewa. Kwa hiyo hao wana kesi yao, na kesi yao kama hawatuswali kabisa, maanake ni ile ile ya mtu mwingine ambaye hajaswali. Lakini kuna watu ambao hawaswali kabisa, hao ndio wana tatizo kubwa sana. Yaani kuna mtu haswali lakini jana na juzi aliswali, na kuna mtu haswali kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa mtu wa sampuli hii, indama dhukira rajul alladhi yatruku salat alfajr, yatruku salat alfajr, Mtume alipoulizwa kuna mtu haswali swala ya alfajiri, madha kana aljawab? Jawabu la Mtume sallallahu alayhi wasallam lilikuwaje? Mtume alisema dhaka rajul, dhaka rajul ya hadha, isma' wa istami' ila madha yaqulu sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Mtume anavyosema. Kama wewe ni muelewa, utaacha tabia ya kuacha kuswali swala ya alfajiri. Mtume alipoulizwa kunako mtu ambaye haswali swala ya alfajiri, akaambia dhaka rajulun bala ala udhunihi shaitan, yani sakhra minhu asamma udhnah fa innahu la yastami' ila alkhair wala yamtasil ay alkhair wa hadhihi ma'awahu jahannam wa bi'sa almihad. Alipoulizwa Mtume mtu ambaye haswali swala alfajiri, Mtume akasema huyo mtu kwa nini hajaswali alfajiri? Ni kwa sababu bala ala udhnihi ash-shaytan, bala yani huyo amekojolewa. Samahani, neno naona nilitumia hivyo hivyo. Yule amekojolewa na shetani. Yani mtu ukiona hujaswali swala ya alfajiri, maana yake umekojolewa. Kuna mkojo wa shaitan umekojolewa kwenye sikio lako. Kwa nini umekojolewa? Neno linatumia kukojolewa, wanazuoni wa hadithi wanatuambia ima ni kukojolewa kwa maana khasatan bala ala udhuni shaitan, inaweza ikawa ni hivyo moja kwa moja, walakin maana nyingine inaweza ikawa ni kwamba huyu amechezewa na shaitani. Yani mtu asiyeswali swala alfajiri maana yake amechezewa na shaitani. Kwa hiyo ukiona tu kwa mfano leo kuswali swala alfajiri, wala usifikirie mbali sana, wewe ujue kwamba leo mimi nimechezewa sana na shaitani. Sasa kuchezewa na shaitani, shekhe, si jambo la kufurahisha, ni jambo la huzuni sana. Maana yake shaitani mpaka kukuchezea kwa kiwango cha kusahau kuamka, maana yake kakuchezea wapi na wapi na wapi, kakushike wapi. Sasa wewe chukulia tu mtu akiwa mtu mwenzio anakuchezea chezea, inakuwaje hiyo hali? Mtu tu mwenzio aamue kukuchezea chezea tu, shekhe, sitakuwa ugomvi? Sasa wewe shaitani kakuchezea jana, kakuchezea juzi, kakuchezea tena na. Kwa nini haikuumizi? Kwa nini haikushtui hii? Kwa nini haikufikirishi? Kwa nini wewe unachezewa na shaitani kila mara? Maana yake lazima mtu mwenye akili timamu, kama unamuelewa Mtume, Mtume anaongea maneno ya wazi kabisa, basi uyafanyie kazi, usikubali kuchezewa na shaitani. Bala ala udhunihi shaitan. Lakini mtu wa namna hiyo pia maisha yake sasa atakavyokuwa baada ya kuchezewa na shaitani, anakuwa mvivu. Jamani, mtu yoyote ambaye hajaswali swala ya alfajiri, Huwa ni ngumu sana kufanikiwa siku yake hiyo. Kila jambo kwake huwa linakuwa zito. Kama ni kazini, anakuwa ni mtu anaweza kawa anafokeo fokeo watu na watu kule. Kama ni dili linaweza likavurugika. Kama ni issue fulani ilikuwa inakuja, unaweza kushangaa simu haipigwi, haupokei. Alimradi mambo yako yanakuwa mchafukoga, mchuzi unaingia blue, mambo hayakaikai. Na ndio maana akili ya haraka mtu anawazia nimerogwa, anawazia kwamba kuna watu wananichukia, anawazia kwamba bosi hanipendi, anawazia kwamba nani labda yani anatafuta visababu kwamba mbona mambo yangu hayaendi jana, mpaka jana nilikuwa napanga mambo kwamba yaende vizuri. Kulikuwa na mtu anatakiwa anikopeshe fedha, au kulikuwa na mtu anatakiwa anilipe fedha yangu, kulikuwa na mtu anatakiwa anipigie simu aniambie ile kazi nimepata au sijapata, kulikuwa kwamba bosi akija aniambie safari ipo ama haipo, safari ipo, maana kisha niambie kuna safari, alikuwa nilipo mafao. Yani mtu unaona mipango yako yote ambayo jana ulikuwa unaamini itatokea leo haitokei. Lesh lesh ahbab wa hubaba akhi alhabib allabib almahbub. Kwa nini? Liannaka sakhara anka ash-shaytan faasbahta kaslan. Kaslan bimaana umuruka kad taghayyarat, mambo yako yanaharibika kwa sababu sheitani ndio alikuwa ameshinda na kuchezea. Sheitani hana baraka, sheitani hana kheri, sheitani hana huruma, sheitani sio mtu wa kufanikisha mambo ya watu. Kwa hiyo mambo yako yanaharibika, akhlafu unaanza kusema nimerogwa, nimechukiwa, sipendwi, nina mkosi, nina mabalaa, nina nuksi, nina limsinambe. Ushafahamu bana eh? Na unaanza kutafuta, unapiga simu kwa shekhe bana, unajua bana leo nimeota ndoto moja bana. La, nimeota shekhe nakimbizwa na mapaka. Hebu shekhe, hii maana yake nini? Unamwambia shekhe, mashekhe wanakupa tafsiri yake, lakini yote hayo imesababishwa na shaitani lain. Lakini jambo la mbaya kabisa ni kwamba mtu akiwa hajasali sala al-fajr wa mata, akhalafu Mungu akaenda mwisho wake akamchukua katika hali ambayo hasali sala al-fajr. Hii yenyewe tu moja, achana na swala zingine, hii tu yenyewe. Fadhaka sayuksaru ra'sahu fi qabri, atakuwa anasagwa, anasagwa, anapondwa, anavunjwa vunjwa, kichwa chake kinavunjwa vunjwa, kinabamizwa bamizwa kaburini mpaka kiyama kinasimama. Sasa wewe fumba macho hapo ulipo, fumba macho, mfikirie rafiki yako gani unakumbuka, au baba yako au mama yako au mwanao au marehemu meo, marehemu mkeo, swahiba yako, shoga yako, mchizi mwenzio. Mfikirie hapo hapo ulipo, ambaye unakumbuka alikuwa haswali swala ya alfajiri na unakumbuka alishakufa na mlimzika Mtendeni, mkamzika Malabi, mkamzika siyo kwa mwana mama Kiyu, mama nani kule, au mkamzika siyo popote alipozikwa, hata kama kazikwa makaburi ya wapi. Basi yule jamaa, hebu mfikirie hapo ulipo hapo, basi ujue leo alipigwa sana. Hivyo hivyo. Kavunjwa vunjwa sana, kabamizwa bamizwa pam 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 kama kitenesi kaburini mwake. Yule jamaa yako, yule alikuwa rafiki yako, yule. Hiyo ni adhabu anayo leo na jana alikuwa nayo na kesho atakuwa nayo, ila an yaritha Allahu al-ardu wa man alaiha, mpaka dunia itaondoka, huyo yuko hivyo. Je, atuhibbu an takuna mithla? Je, unapenda na wewe mfano wewe bwana? Wewe umepata fursa ya kusikia, inawezekana yeye akusikia akapuuza. Wewe umepata fursa ya kujua kwamba rafiki yangu sasa hivi anaadhibiwa kaburini. Si unamjua mtu aliyekuwa swali swala alfajiri? Rafiki yako, ndugu yako, mzazi wako, mwanao, nani nani, si unawajua? Wengine si mlikuwa mnalala nyumba moja, mnaamka wote mna. Kwa hiyo yule bwana, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, hii hadithi imepokelewa na sahaba mmoja anaitwa Samra bun Jundab. Samra bun Jundab, wal hadithu fi sahihain. Hadithi hii sio ya kuokota okota bwana, sio ya kunini, ni hadithi na mashiko ya wazi kabisa. Tena maimamu wale wakubwa wa hadithi wameipokea hadithi hii. Mabwana, kama umuelewi mtume kwenye mambo kama haya, utamuelewa wapi sasa? Yaani kama humuelewi mtume kwenye kona kama hizi nyepesi nyepesi, unaambiwa mtu anaadhibiwa, sio anafanya fanya hivi. Watu kule gerezani, kuna mtu akitoka gerezani, gereza lolote lile ambalo watu wanafungwa, akija hapa anakuambia shekhe, bwana gereza shekhe, wewe lisikie tu hivyo hivyo bwana. Unajua kule shekhe kuna mambo ya hovyo sana shekhe. Shekhe kule sio mtu, sio pa kumwambia mtu shekhe. Shekhe wewe bwana, wallahi mimi nakuambia shekhe, usifanye jambo lolote la kupeleka gerezani shekhe. Ni sehemu mbaya sana. Watu huwa mimi nishakutana nao watu wanasema namna hiyo. Anakuambia kwa masikitiko, kwa hisia. Yaani kama vile kuna vitu anaficha. Kuna vitu anataka kuambia bwana, mimi kule nimefanyiwa hivi, lakini anaogopa kwa sababu unaweza kumtangaza, sawa eh? Kwa hiyo anakuambia tu shekhe, shekhe, hey, bwana wewe gereza lione shekhe, hiyo ule mlango ule, hey, Basi tu shekhe, kama kuna mtu hajaingia jitahidi shekhe usiingie. Sasa huyo ni mtu anakuambia na kweli unakuwa makini sana na kujiepusha na mambo ya kukupeleka gerezani. Sasa hebu chukulia Mtume, acha mtu jamaa yako sio mshikaji wako, Mtume anakuambia kwamba mtu asiswali swala ya alfajiri akifa anapondwa pondwa. Hivi mnaelewaje shekhe? Yaani tu chukulia tu hata mtu kama unasinwa sinwa, unasukumwa sukumwa, unapigwa kwenye ugoko, vitu vya rahisi, kichwa kinapondwa pondwa, na hakipondwi siku moja, na kinapondwa kwa muda mirara na tikrara, muda mrefu. Ala takfi hadhihi aluquba an taiqadhaka hatta tusalli salat alfajr? Hivi hii adhabu tu moja haikutoshi wewe kukuamsha ukawa unaamka kwa ajili ya swala alfajiri? Jamani, mimi naamini naongea na watu ambao mnaelewa na wote tuna uwezo wa kutekeleza hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu alladhi ala al-arsh tabaraka ismuhu al-majid wa aqimis salata lidhikri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi innahu huwa tawwabur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum wattiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Waheshimiwa, tunamalizia dakika zetu kwa khutba ya pili, na hii khutba sio kwamba ndio tunakusudia kumaliza, hapana. Kuna mambo bado tunataka tuyaseme, lakini haya nayo yanatakiwa pia yasemwe. Kwa hivyo haya yaliyosemwa yanasemwa na yanayokuja yanatakiwa yote tuyasikie. Waislamu katika eneo ambalo tumepoteza nguvu yetu, siku moja nakumbuka niliwahi kusikia pahala kuna waziri mmoja katika mawaziri wa Israeli wa hawa Wazayuni ambao na jana nafikiri walikuwa wanafanya kuandaa serikali yao mpya chini ya Benjamin Netanyahu. Waziri mmoja katika mawaziri wa Wayahudi wao aliwahi kukutana na Muislamu mwenye hadhi, wakawa wanajadiliana. Akhalafu yule bwana akaambia, pamoja na mnatusumbua nyie, yule Muislamu, pamoja na kutusumbua kwenu mnakutusumbua, lakini siku moja sisi Waislamu tutakuja kuwashinda nyie. Na hiyo ni ahadi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni ahadi ya Uislamu kwamba Waislamu watakuja kuwashinda Wayahudi kabla dunia haijaondoka, kabla ya kiyama hakijasimama. Yule bwana yule anaitwa Golda Meir, yule waziri alikuwa anaitwa Golda Meir. Golda Meir ni Muisraeli alikuwa. Akamwambia, hilo jambo unalolisema hata sisi tunalo kwenye vitabu vyetu. Yaani yule waziri wa Kiyahudi anamwambia, hilo Waislamu mnaolisema kwamba mtakuja kutushinda sisi na mkawa dunia ikawa sehemu ya amani na hivi na nini, afu ndo Mungu anaimaliza. Wallahi, na sisi kwenye mafundisho yetu lipo, mtakuja kutushinda, lakini sio Waislamu nyinyi. Yule Golda Meir waziri yule anamwambia, sio nyinyi, sio Waislamu nyinyi. Mtume alipokuwa anaongea na Waislamu sio alikuwa amaanishi nyinyi. Akasema kwa vipi? Akasema sisi kwa maelezo tulionayo na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu sisi huku mambo yetu yako safi kabisa. Ili mtushinde nyie, sio hao Waislamu ambao hawaswali, sio hao Waislamu ambao hawaswali swala ya alfajiri, sio hao Waislamu ambao wanaswali swala za kudokoa dokoa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam mafundisho aliyoyatoa ni kwamba ili Waislamu waje watushinde sisi Mayahudi ni pindi utakapoona swala ya alfajiri ni sawasawa na swala ya Ijumaa wanaoswali Waislamu wa sasa. Yaani sasa hivi tunaona Waislamu kwenye Ijumaa wanakuwa wengi. Siku itakapokuja kutokea Waislamu kwenye swala ya alfajiri wakawa wengi kwa kiwango cha swala ya Ijumaa, hapo ndipo ambapo Waislamu watashinda kila kilicho mbele yao, almradi iwe haki yao. Ikiwa haki yao watashinda. Lakini kwa Waislamu hawa wa kutoa adhana mtu mmoja mpaka na swala alfajiri mpaka anaondoka watu wameupiga umembonji, hii shekhe bado. Sasa hiyo ni taarifa. Muisraeli Myahudi tena waziri anamwambia Muislamu, wa ana uwafiquhu, mimi pia nakubaliana naye shekhe. Katika hali ya nifaq, hali ya unafiki, huwezi ukashinda vita yote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala ya subhi wasioswali ni wanafiki.
Swali wasioswali swala ya alfajiri ya al-isha ni wanafiki. Wanafiki wanatangu lini wakashinda jambo? Wanafiki kazi yao ni kuharibu mambo na kusalitiana na kuharibiana, kuoneana wivu, kuoneana maya, kuoneana kwa nini, kwa nini nyingi. Wanafiki ndio hivyo. Utashindaje vita kwenye jeshi la watu wa sampuli hiyo? Kwa nini, kwa nini? Maya na nini? Kwa hivyo mabwana, hii ni utabiri ambao tunatakiwa tutekeleze kwamba watu tuswali swala ya alfajiri kama swala ya Ijumaa. Unaona Ijumaa imejaa hivi, na swala ya alfajiri inatakiwa ifikie huko. Tukifika huko Uislamu utashinda, Waislamu watashinda, Waislamu wataitengeneza dunia. Hatumaanishi kwamba watu wa imani zingine hawatakuwepo, watakuwepo na watafanya mambo yao, lakini mfano mzuri na rejea zote zitakuwa chini ya Waislamu na Uislamu. Kwa hivyo mtu ambaye aswali swala alfajiri, mabwana, ana kesi, na kesi yake ya kwanza ni kwamba amepuuza, amedharau amri za Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Na mtu akidharau amri ya Mungu, waman a'rada an dhikri rabbi an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dank wa nahshuruhu yawma alqiyama a'ma. Mtu yoyote ambaye anapuuza amri ya Mungu ikiwemo swala alfajiri na swala zingine, atafufuliwa akiwa kipofu, na utatakiwa upite kwenda peponi kupitia kwenye njia ambayo ni nyembamba sana, wa ahaddu min almusa, na ina ukali kuliko wembe. Akhalafu wewe ni kipofu wakati huo. Wallahi, haya ndio ambayo wiki ijayo tutayaongea kwa mapana na marefu. Usikum bisalati ala sahibi tajul miraj. Laqad amara Allahu subhanahu bada'a bi nafsi ta'dhima wa thanna bil malaika wa thallatha bikum ayuha al bariya jinnihi wa ins. Qala Allahu ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli alayhi fil awwalin wa salli wa sallim alayhi fil akhirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. تقبل منا كما قبلت من عبادك الصالحين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.